Na kwa habari ambazo tumezipata basi ni kwamba wachezaji hao watafanikiwa kutua siku hii hapa ya leo nchini, lakini hawataweza kujumuika kucheza kwa kuwa hawakufanya mazoezi na wenzao, lakini kila kitu kimekaa sawa na watajumuika na wenzao. Rally Bwalya ambaye ni miongoni mwa wachezaji waliokosekana kurudi Tanzania waliobaki DR Congo, basi ni miongoni mwa watu walioashiria kuonekana kwamba wanarudi hapa nchini mara baada ya kuweza kuposti picha akiwa yupo Kongo and then tu akaandika hello, ikiashiria kwamba basi wanakaribia kurudi. Na habari ambazo tumezipata ni kwamba leo hii hapa basi watarejea nchini kwa ajili ya kuendelea kufanya mazoezi na wenzao na kuweza kujiandaa na mchezo ambao utapigwa siku ya Jumanne ikiwa ni Februari 23, Simba Sport Club versus Al Ahly, ligi ya mabingwa Afrika kwa Mkapa ama Mkapa Stadium, ndipo mchezo huu ambapo utaenda kuchezewa. Basi wanaendelea kufanya ukakamavu na hisi kwamba mchezo wa leo utakuwa ni mgumu kutokana na Biashara kujipanga, lakini Simba pia kuona kwamba yani kama vile wamepigwa stata mara baada ya siku ya jana Yanga kuweza kufeli, basi wenyewe itabidi wajitahidi basi ili kuweza kukikaribia kilele cha Vodacom Premier League. Shomari Kapombe yuko mzigoni, Pascal Sejiwawa yupo mzigoni, Gadiel Michael yupo katika mazoezi, lakini Perfect Chikwende ambaye aliweza kukosekana katika ligi ya mabingwa Afrika tutamshuhudia siku hii hapa ya leo kunako mchezo wa Vodacom Premier League endapo tu mwalimu atamwamini. Ibrahim Ajibu, Saidi Hamisi Ndemla, lakini pia Clatous Chota Chama wako mazoezini, makipa wawili Aishi Manula pamoja na Beno David Kakolanya pia wapo mazoezini, kina Meddie Kagere, kina Miraji Thumani, Mzamiru Yassin wote wameonekana kufanya vizuri, Luis Miquissone, wote hao basi wapo katika mpute mpute wa mazoezi kwa ajili ya kwenda kuivaa Biashara United. Hebu nenda kapate kumsikiliza kocha wa Biashara United, tambo ambazo ameweza kuzitoa mbele ya wasimu wao kwa siku hii hapa ya leo Simba Sport Club. Wamekiri kwamba ni timu kubwa, ni timu ambayo ina mazuri na inafanya vizuri, lakini wasahau kupata ushindi kwa kuwa hawaogopi na wamejipanga kuweza kuikabili Simba Sports Club.
Imara na tunawasubiri tu. Sisi tushamaliza mazoezi yetu mapesi, vijana wametulia na ngoja tu mechi ya kesho.
Na unajua lakini kwamba unaenda kukutana na machampioni wa soka.
Najua timu bora, naweza sema ni timu bora katika East Africa sasa hivi, kwa sasa hivi. Yaani ukiangalia Simba unavyoona sasa hivi mambo anayofanya, anafanya mambo mazuri na ni timu nzuri kweli. Ina benchi nzuri, ina wachezaji wazuri, yaani naweza sema ina nguvu. Hayo yote mimi mwenyewe nafahamu, unaona wachezaji wangu pia wanafahamu. Tumejipanga, tunajua sisi tunacheza nyumbani. Kitu cha kwanza tunacheza nyumbani na tunawapa heshima zao, hatuwaogopi. So dakika 90 najua zitaamua kesho.
Kwa hiyo Simba wajue kwamba hamuwaogopi.
Kabisa, hatuogopi. Maanake ingekuwa naogopa hata ingekuwa imetoweka, imetoroka, lakini maanake nishajipanga mimi, najua wanakuja na already vijana wangu katika hali nzuri, morali iko juu, vijana ile wini ya Mwadui imewapa nguvu, so nasema vijana wako imara na najua tunacheza nani, vijana wenyewe wanajua tunacheza nani.
Naam.
So mimi kitu muhimu kama kochi naangalia mfumo wa kocha amekuja, anatumia mfumo gani, naangalia mchezaji karibu 4-5 anazocheza, mfumo wake nishaangalia. Mimi siangalii mchezaji, maana nikisema naangalia mchezaji nitapotea. Huyu mchezaji ukimweka akili yako kwake, labda kesho hayupo. So mimi naangaliaga mfumo tu, anachezesha mfumo gani na nishaona. So yangu ni kujaribu kwenda kucapitalize kwa hiyo hizo mistake watakuwa wanafanya.
Kwa hiyo kwako ni mechi ya mahesabu makali sana ambayo pengine wengine hawatarajii.
Kabisa, manake mimi ile naamini kuwa vijana wiki mzima nimewafunza jinsi ya kuweza kukabiliana na Simba, na najua haitakuwa rahisi, au wenyewe wanajua wanakuja, ni mchezo mzuri kabisa.
Vipi wachezaji wako wenyewe morali yao iko sawa? Maana hivi karibuni wachezaji wengine walikuwa kama hawakuwepo kwenye timu na kukawa kama vile kuna sintofahamu hivi.
No, kile nitasema wachezaji wangu wanafahamu na naweza sema morali iko juu, Maana kila mchezaji katika hii nchi yoyote, mchezaji mdogo anataka acheze na timu kama Simba ama Yanga. Mwanzo majeraha unapata wale wana majeruhi wote wanalazimisha kukaa kucheza. So ila kuonesha kuwa ni umuhimu gani kwa wachezaji wangu wanataka mechi kama hiyo. So ile nasema kuwa tuko ready, vijana wako ready. Mimi mambo yangu mimi nimemaliza yangu leo asubuhi, so kesho ni kuachia mtihani utakuwa kwa vijana, na najua hawawezi kuniangusha.
Lakini Simba wafahamu kwamba hamko tayari kupoteza ama hampo tayari kuchafua gazeti.
Wacha nikwambie, ni mpira. Unaona, mpira ni kama karata, rafiki yangu. Na mimi kitu nakuambia kuwa na rekodi yangu hapa nyumbani. Simba mara yangu ya kwanza leo, kesho itakuwa mara yangu ya kwanza kupatana. So kile nitasema kuwa wacha nione vile itakuwa, maanake kile najua haitakuwa rahisi na hakuna cha mteremko, anajua mambo yatakuwa magumu.
Bana anasema anatambua kuwa Simba ni timu bora Afrika Mashariki, wanawaheshimu lakini hawawaogopi.
Francis Baraza. Yes. Yes.
Ukitazama rekodi ya Biashara United, wameshinda mechi 4 mfululizo za ligi kuu, wako on form kweli kweli, wako vizuri na bila shaka inakwenda kuwa mechi nzuri ya kuitazama leo jioni.
Yes, top 4. Na alichonifurahisha pia anasema siangalii mchezaji mmoja mmoja maana nitapotea kwa hii Simba ilivyo.
Anaangalia mfumo.
Naangalia mfumo. Na nimeshamaliza kazi yangu, bado wachezaji wafanye kazi yao. Anakwambia hadi wachezaji ambao ni majeruhi wanatamani kuicheza hii mechi.
Bwana Biashara leo anakutana na mabingwa watetezi bwana.
Unafikiri alivyosema hivyo hivyo, wewe ulifikiri atakwambia anaangalia mchezaji mmoja mmoja?
Hata
Hakuna kocha duniani anapanga plani bila kuangalia pia na wachezaji. Hakuna. Ya huyu Zania atakwambia kweli.
ndio maana ya kuwajua vizuri wapinzani wako.
Yes. Yaani ule mfumo unatafsiriwa na nini kwa? Sina wachezaji ambao yuko. Nani ni key player? Nani anaifanya Simba inatiki, inatembea? Nani ana defend vizuri ndani ya Simba? Nani ni weak link? Nani ambaye ni sehemu ambayo ya udhaifu wa Simba? Kwa sababu ukiangalia tu mfumo peke yake utajuaje nani ambaye ni mdhaifu katika ule mfumo wao? Nani ambaye anafanya ule mfumo wao unakuwa hatari zaidi? Kwa lazima usitegemee kocha yote atakuja kwenye vyombo vya habari atakwambia, unajua bwana, ile timu mtu wao dhaifu ni mtu fulani, mtu wao ambaye ni hatari ni mtu fulani. Usitegemee kocha atakwambia hivyo. Amekujibu as a professional coach kwamba naangalia mfumo, lakini yeye anajua katika session zote alizozifanya kwa wiki nzima, lazima atakwambia sikilizeni, beki fulani nendeni mkamfanyie pressing. Beki fulani akiwa na mpira usipoteze muda wako na energy kwa sababu kazi bure, atapiga tu pasi. Mtu fulani fika kweli physical. Mtu fulani ukifika physical kazi bure tu, atadansi huku, atatokea huku, see you later. Kwa ataangalia, ukiacha mfumo, yes, mfumo lazima aangalie, lakini pia ataangalia personnel, wale wachezaji nani na nani ambapo naweza nikafanya.
Yeah. Bila shaka Simba wanamkosa Bwalya, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa Makongo kule.
Yeah. Yeah.
Yeah.